إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على حبيبنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وسيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، كما قال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. إخوة الماجد، kinga na tiba ya hasad kwa vijana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, rehma na amani zimiminikie pasi na kifani kiongozi mwadilifu aliyojawa na nyingi ihsani, ametaamali kwa mamilioni ya nyoyo za waumini, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hali za vijana ni tete. Ijumaa iliyopita tumeeleza masaibu ya hasad, tumeyaeleza matatizo mbalimbali yanayowakumba vijana kutokana na hasad, tumeeleza athari zake, matokeo yake ya katika jamii yanayozunguka vijana hawa wa Kiislamu katika swala zima la hasad. Kama namna shilingi ilivyo na pande mbili, basi vivyo hivyo hutuba yetu ina pande mbili, na kwa idhini ya Allah Subhanahu tutaeleza kinga na tiba ya hasad kwa vijana. Kabla ya kutibu tatizo ni bora kulikinga. Sahibu hikma asema at-ta'awudhu khairun min at-tib, prevention is better than cure. Kinga ni bora kuliko tiba. Na mfumo wa kinga umegawanyika katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni mfumo wa kumkinga kijana tangia hajazaliwa kupitia mfumo wa ulezi wa kisheria ya Kiislamu. Kisha kigawanyo cha pili ni kijana mwenyewe atakapokuwa na kujifahamu yeye kama yeye, anaajibishwa kuitafuta, kuipata na kuitumia kinga madhubuti ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhana anairidhia. Kwa bahati mbaya sana, asilimia kubwa ya wazazi hawana mazingatio Na ufuatiliaji unaopaswa katika kuwajibika kuwakinga watoto wao hata kabla hawajazaliwa. Inamkinika masaibu yanayowafuata baadhi ya vijana hivi sasa, chimbuko la matatizo lilianzia pale walipokuwa matumboni mwa mama zao. Ndio Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatufunza sisi wazazi ni mambo gani tunapaswa tuyafanye kabla na baada ya kupata watoto, hasatan pale baba anapokuwa kwenye tendo, kabla hajatia funguo kwenye kufuli. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katufunza dua, bismillahi allahumma jannibna wa jannibi shaitana ma razaqtana. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, wewe Mola, tukinge sisi na tukinge kutokamana na shetani kwa kile utakachoturuzuku baada ya tendo hili la ndoa. Ndiyo kinga ya kwanza ambayo kijana wa leo hivi sasa anapata kabla hajakuwa. Anapozaliwa mtoto zinafata kinga nyinginezo. Kinga mojawapo mwa kinga nyinginezo ni ile kinga ambayo Imrata Imran aliyemkingia nayo Maryam ibnata Imran. Mama huyu ni mjamzito, anaweka nadhiri ya kwamba mtoto huyu nataraji awe wa kiume, nitatumia nafasi yangu kama mama, nitatumia wadhifa wangu kama mama nimlelee ili apate kuja kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini alipozaa, qalat inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rajim. Alipomzaa akitaraji ni mtoto wa kiume, kumbe kazaa mtoto wa kike. Akasema haijalishi, siyo neno, ni Mwenyezi Mungu kataka, japo halingani mume na mke, na mimi namuita hii Maryam mtoto huyu wa kike, na mimi namlinda Mariamu huyu kwako wewe Mwenyezi Mungu na kizazi chake kutokamana na shetani aliyefukuzwa kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Anapozaliwa mtoto, anapoadhiniwa sikio la kulia kwa kuelekezwa kibla na akakimiwa sikio la kushoto kwa kuelekezwa kibla, anashikwa kichwa, zinasomwa hizi aya za kinga, wa inni uidhuha bika, kama ni mwanamke, wa dhurriyataha minash shaitani rajim, kama ni mwanamume, wa inni uidhuhu bika wa dhurriyatahu minash shaitani rajim. Pia zinafuata zile dua mbalimbali za kinga, uidhuhu bika min sharri ma khalaq, uidhuhu bika min kulli shaitani hama wa min kulli ainin lama, na dua nyinginezo ambazo kafunza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mtoto baada ya hapo anafanyiwa hakika siku ya 7 au siku ya 4 au siku ya 21 ama siku ya 28. Haya ndiyo masiku bora zaidi ya mtoto kufanyiwa hakika. Ni mtoto wa kiume mbuzi wawili, ni mtoto wa kike mbuzi mmoja. Lakini bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, ndo nikasema wa kwanza anayemhusudu mtoto ni mzazi. Unashangaa mtoto anafanyiwa happy birthday to you, happy birthday to you, panapigwa mziki ajabu, wanakuja mashetani wa kijini, uso mnyama, wanakatika, wanamvamia, wanamwingia mtoto akiwa mdogo. Kisha birthday bana haina neno, kuna kosa gani birthday? Sikazaliwa, kosa lipo. Ukipiga miziki sasa unafungua mlango gani? Unammaliza mtoto akiwa mdogo. Kwa nini usimfanyie hakika ukamchinjia mtoto nyama, usivunje mifupa ukapeana sadaka kwa maskini? Na sikosa hata ukapika pilau ukalisha watu, ruksa. Kisha baada ya hapo jihakikishie mzazi unamsomea mtoto wako walau asubuhi na jioni, unamshika kichwa, unamsomea zile aya za hifdhi na aya za kinga, unamsomea mtoto wako. Pata habatu soda, marikiti zauzwa. Pata mafuta ya zaituni, marikiti zauzwa. Jisomee ruqya, soma ruqya ndani ya mafuta haya, mpake mtoto asubuhi na jioni. Habatu soda inamhifadhi mtoto kwa amri ya Mungu. Zaituni inamnawirisha mwili na bongo mtoto. Usimtundishe mtoto mahirizi. Unambandika hirizi lakini unadhani belt. Hapana, mtoto anakinga tayari huyo, ana malaika wanne wanamkinga mtoto huyo. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Suratu Ra'd, Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema kwake yeye kuna walinzi wanamhifadhi mbele yake, nyuma yake, wanahifadhiwa, wanamhifadhi yeye hawa kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hahitaji mahirizi, hahitaji mahirizi mtoto, hahitaji. Tunazo kinga madhubuti, kuna zaidi ya malaika kumlinda mwanadamu kwa amri ya Mwenyezi Mungu? Hakuna. Hiyo kinga huwezi pata duniani hiyo. Watoto hawa wakishakuwa wakubwa sasa, wakishabaleghe, ndio mwanzo wa mtihani unakuwa mkubwa hapo katika ulezi. Hakuna kipindi kizito cha ulezi zaidi ya mtoto anapovunja ungo. Manake ndipo anapofunguliwa ulimwengu sasa. Kila anachokiona ana hamu ya kukijaribu, kiwe cha sawa ama si cha sawa. Lakini kama ulijenga msingi mzuri wa kwake tangia mdogo, ukampa tarbia ya Kiislamu kutoka mdogo kwake, inakuwa rahisi sana kukabili ujana. Hivyo basi kinga za kijana huyu zinaendelea katika ujana wake, hususan nyiradi za asubuhi adhkaru sabah, na nyiradi za jioni adhkaru masa. Muhimu sana. Kuna kitabu chaitwa Hisnul Muslim, kinauzwa shilingi 100 tu.
Nenda markiti utapata kina nyiradi zote. Abu Huraira anasimulia ya kwamba asema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa maana ya hadithi, man qaraa ayatal kursiyi, mwenye kusoma ayatul kursi, yahfadhuhu Allah, Mwenyezi Mungu anamhifadhi hata tusbih, mpaka papambauke. Anaisoma ayatul kursi kabla al-naumi, kabla ya kulala. Ana udhu wake kama ni kijana wa kiume, ana udhu wake kama ni kijana wa kike. Kama kijana wa kike yuko kwa siku zake, ameruhusiwa kusoma aya za hifadhi na kinga. Akasoma Ayatul Kursi huyu, basi Mwenyezi Mungu humhifadhi dhidi ya shetani mpaka papambauke. Yupo kijana mmoja Bamburi kule, alimshtakia mjomba wake, kaamka asubuhi timtimu, kachanganyikiwa, sema mjomba, mjomba, mjomba. Ambao nini? Watantia ujauzito siku ni hizi hizi. Kenani wanga na kijana wa kiume. Subhanallah. Tulisema wiki jana ya kwamba sio hasadi tu inamaliza vijana, kijicho na uchawi pia upo. Namkuta kijana kaenda Saudia miaka 5, kaja Mombasa na mamilioni ya pesa, inafaa ajenge afanye maendeleo, anapiga mahesabu kutoka yuko huko, mimi mpaka niangushe nyumba nikifika. Ashaagiza fundi, ashapewa estimation, quotation, kila kitu, anakuja ajenge. Anafika Mombasa hajui pesa akazitumia vipi, miezi 4 tu fyu zimeisha zote. Naiona kawaida hii? Hapana. Hii ukiitizama katika macho ya moyo naona ima ni hasadi, kijicho ama uchawi ulipita hapa. Kwa hiyo Ayatul Kursi, ama kwamba Ayubu al-Ansari aliota ndoto kuwa amemshika Ibilisi. Baada ya kuota ndoto kuwa amemshika Ibilisi, Ibilisi akamwambia niache, nitakupatia siri. Akamwachilia, akamwambia anayesoma Ayatul Kursi, sisi hatuna ujanja, hatumfikii huyo. Na huenda akauliza mtu Ayatul Kursi ni gani? Allahu la ilaha illa hu al-hayy al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allah, Mwenyezi Mungu, la ilaha illa hu, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, Al-Hayya Al-Qayyum, yuhai, ni msimamizi wa vote, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, halemewi na wala hasinzi. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardhi, ni vyake yeye vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, hakuna ni nani ambaye kwamba anaweza kushafiika isipokuwa kwa idhini yake yeye. Ya'lam ma baina aydihim, anajua yaliyoko mbele yao, wa ma khalfahum, na yaliyoko nyuma yao, wala yuhituna bishay'in min ilmihi, na hapatuki kitu illa kwa ilmu yake yeye, illa bima shaa, ni mpaka yeye atake. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyu al-azim. Ufalme Ufalme wa arshi, wasi'a kursiyuhu samawati wal ardhi, ufalme, kiti cha ufalme wa mbingu na ardhi ni chake yeye. Wala yahuduhu hifdhuhuma, na wala halemewi na viwili hivi vya mbingu na ardhi vipo katika hifadhi yake. Wa huwa al-aliyyul azim, na yeye ni mjuzi na ni mkubwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa sa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ahbabi alkiram, hii ni sehemu ya kinga tuliyoizungumza. Pana kinga ya nyumba pia. Anayesoma Suratul Baqara inamkimbiza shetani. Kinga ya nyumba, ama nyumba unaweza simama katikati ya nyumba yako ukanyosha kidole kwenye pembe ya kulia ya nyumba ukasoma Ayatul Kursi, tena kiki hiki ukanyosha kwenye pembe ya mlango wa kushoto, upande wa kushoto ukasoma Ayatul Kursi, nyuma yake mwa kushoto, nyuma yake mwa kulia, juu yake, chini yake, ukasoma Suratul Zilzala 7. Hii ni kinga madhubuti ya nyumba, kwa sababu panaweza ingia watu nyumbani kwako kwa kijicho tu ukaona unavunjikia vunjikia, mara stima po, TV imechapa, mara blender imechapa, mara glasi zimevunjika vunjika nyingi, yani unaharibikiwa tu. Kumbe kaingia mtu ana kijicho, si mchezo, njicho njicho kweli. Ama kaingia kwako nyumbani, ah, mashallah una vijana, kumbe ni mashallah ya ulimini, moyoni hakuna kitu. Na hakuna watu wasiozingatia hasadi, vijicho hivi na uchawi zaidi ya vijana, wala hawamo. Akinunua nguo mpya mpaka apige picha Facebook, wana wamuone. Mwana uko freshi mwana, thanks mwana, unapendeza, thanks. Oya oya mwana uko vizuri, thanks, ili apate views na comments nyingi, kumbe anahusudika. Akinunua promo phone, kanunua iPhone promo, mpaka aende baharini ainue mguu mmoja apige picha, ameshikilia hivi kisha anasmile ili apate tu likes nyingi tu. Simu hata mwezi mmoja ikaishaibiwa kitambo. Hasadi vijana twazitafuta wenyewe, na haiwezekani uwe chini ya hifadhi ya Mwenyezi Mungu kama hupendi Qur'ani, haiwezekani. Na inawezekana upate masaibu ya kijicho, hasadi na uchawi madamu wewe ni kipenzi cha nyimbo. Nyimbo hizi inawezekana. Hakuna chambo cha hasadi kama nyimbo hizi. Nyimbo hizi bongo, bongo flavor, reggae, reggaeton, Kenyan flavor, nyimbo hizi R&B, soul, nini hizi nyimbo hizi. Manake unakuwasha nyimbo nyumbani ukakatika ukadengua kiuno mithili ya nyigu, kijana weye, wanakuja mashetani wanacheza na wewe pia, wanakuvamia.
Ndio pale usiku unachoka ajabu, ukilala unalala kama mfu, unaamka saa 5 saa 6, hata adhana ya alfajiri hukuisikia. Walikuvamia kitambo. Kwa hiyo jipambe na Qur'an, kuwa kijana wa Qur'an, wache wakucheke, wakuite mshamba, kijomba shweng, sawa, wakubalie yote hayo, lakini jilinde na hasadi kijana. Kwenye kuitibu hasad na kijicho, zipo sampuli mbalimbali ya kutibu vitu hivi. Tufanya kwa ikhtisar kuchunga wakati, kwa sababu Qur'ani tayari ni ponyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu asema, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na tumeteremsha kutoka maana hiyo Qur'an kile ambacho kwamba ni ponyo na ni rahma kwa waumini. Na Mtume rehma na amani zimshukie katika hadithi aliyonukuu na Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha, sema fi sahihaini, na Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul la ba'sa birruqa ma lam takun shirka, hakuna kosa kwa zunguo maadamu si ushirikina. Hivi sasa sisi wingi, mwanangu hajapata kazi ni mwaka wa 6 au ni mpaka nimwende mbio. Hujakatazwa kumwendea mbio mwanao, lakini mwanao unapomwendea mbio kwa makuhani, waganga, hujamsaidia, unamwongezea matatizo. Ndio ulama wa tiba wakasema huwezi tibu uchawi kwa uchawi na mfano wake, huwezi. La yajuzu hilu sihiri bisihiri, haifai kutibu uchawi kwa uchawi. Wakapiga mfano wakasema anayetibu uchawi kwa uchawi ni sawa na mtu aje akupige kofi kisha wewe umlipe kwa kumdunga kisu. Nani aliyefanya baya zaidi? Aliyemdunga mwenzake kisu kafanya baya zaidi. Kwa hiyo unaporogwa ni sahali kuliko kwenda kujitibu na mazingaumbwe na masala mazima ya tiba za kishirikina. Lakini kama ni zunguo la Kiislamu la kisheria imeruhusika. Zipo ayatu sihiria, hasadia, ainia ndani ya Qur'an. Zipo aya mbalimbali za kutibu kijicho ambazo ulamao tibu wamezipendekeza. Ipo moja ndani ya suratu Yusuf pale Nabii Yaqub alayhi salam alipowaambia wanawe, qala ya banayya la tadkhulu min babin wahid, msiingie katika mlango mmoja, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, na ingieni katika milango mkijigawanya, ingieni katika milango mbalimbali. Ila akhir al-aya. Ana watoto zaidi ya 10, wana maumbile mazuri, wanafanana. Kiingia katika mlango mmoja hawa watahusudika kwa kijicho. Anaambia mujigawanye, muingie katika milango mbalimbali, msijulikane kama nyinyi ndugu wa baba mmoja mama mmoja, ili msihusudike. Zipo aya nyingi za kutibu hasadi, kijicho, uchawi. Zipo aya nyingi. Kama huwezi kujisomea, fata mtaalamu, unakaa anakupiga zile aya. Zile aya akikusomea zinaingia katika mwili, zinapigana na uchafu wowote usioonekaniwa na macho ya kawaida. Dalili kuwa umepoa, unaweza toka jasho jingi, ama ukakojoa sana, ama ukaenda ukaendesha sana, ukapata afueni. Hizi ni dalili kuwa ile Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhana kaijalia shifa. Ahbabi alkiram, tunapozungumzia kinga na tiba ni mengi, ila niwaombe tukomee hapa. Vijana wa Kiislamu wana jukumu la kujilinda, vijana wa Kiislamu wana jukumu la kujihami.